Ukienenda kwa Roho una ushindi mkubwa hapa duniani kuliko ukienda kote kwingine. Na sikiza kwa makini, hata Yesu atakaporudi mara ya pili, watakaweza kupaa ni watu wenye Roho Mtakatifu. Kwa kama una Roho Mtakatifu, mpendwa katika Bwana, waweza kuwa unapoteza muda. Biblia inasema ukiomba nitakupa. Na Baba je, hataacha kuwapa nyinyi Roho Mtakatifu wamwombao usiku na mchana? Yeye ni mwaminifu. Kwa kama unaona una nguvu ya Roho Mtakatifu, muombe Mungu atakupa, kwa sababu ni ahadi yako. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17 nasema siku za mwisho nitamwaga Roho wangu kwa kila mwenye mwili. Ni zawadi yako. Ukiomba kipawa cha Roho Mtakatifu unapewa, ila tuwe makini. Kupata kipawa cha Roho Mtakatifu sio kusema kaka koko koko kaka, ni ile amani ya Kristo ndani yako. Akikupa na neema ya kuongea kwa lugha ni vema, utukufu wa Bwana, lakini usiseme kwamba ni lazima niongee kwa lugha ndio nipate Roho Mtakatifu. No, amani ya Kristo ndani yako ndiyo nguvu inakupa nuru ya Roho Mtakatifu. Na ukitembea